Kiukweli mimi bwana, dream yangu kubwa ilikuwa ni kuja kuwa mtangazaji wa radio, hata sio wa TV.
Oh yeah?
Hiyo ndio ilikuwa dream yangu. Na nakumbuka wakati nimemaliza form 4 nasubiria majibu ya kwenda A level, nilishakwenda kuomba interview sehemu kadhaa tu. Wakaniambia, bwana, una potential, unaonekana unaujua mziki, na maana tukikupatia show ya music inawezekana ikawa ni kitu kizuri, lakini tunadhani hebu maliza kwanza form 6. By then kuna kituo kimoja cha radio ilikuwa inakaribia kufungua TV yake, wakaniambia kwa muonekano wako sisi tutakupa cha TV. Mimi sikuwa na malengo na kipindi cha TV, mapenzi yangu yalikuwa ni mtangazaji wa radio.
Yeah.
Kwa hiyo nilivyorudi baada ya form 6 pale, wakati nafanya auditions za Project Fame, at the same time jamaa wakanifanyia screen test. Nikafanya screen test na nikafanya demo ya kipindi kimoja ilikuwa inaitwa Beatbox, inazungumzia charts mbalimbali za mziki. Kwa ile ikaenda kama utambulisho kwangu, wale jamaa wakanipa kazi, nikawa ni mtangazaji wa kwanza wa kituo hicho ambaye sikuwa rasmi, lakini ndo wa kwanza kupitishwa kwamba bwana huyu tunaye kwenye timu.
Yeah. Yeah.
Nikapewa kipindi changu kimoja kilikuwa kinaitwa Entertainment Magazine. Nikaanza kurekodi episodes kadhaa, lakini ndo sasa mashindano ikabidi niende Kenya, nikashiriki Project Fame, kurudi tayari nikawa star, nikaanza kuona hasa utangazaji hapa tena bro, shatoboa, bora niendelee na mziki.
Acha niweke pembeni. Yeah.
Mziki ukazaa movies, watu wameona bwana, tumekuona, tunajua unaweza, weka dau. Sikuwa na interest ya kuigiza, lakini safari kaanza hivyo. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba Mungu pekee ndo anajua ametupangia nini mbele, lakini ukiachana na hivyo vyote, utangazaji ndio ilikuwa dream yangu mpaka sasa hivi.
Yeah. Bado unaupenda mpaka sasa hivi?
Na wewe mwenyewe una experience, unajua ukizungumza na mtu you can tell mtu ambaye ana charisma kabisa ya utangazaji, unaiona.
Yeah, for sure. Unaiona.
So kwa ni kitu bado napenda, na nimeshawaza siku moja nije kuwa na session yangu, maybe podcast yangu au kuwa na TV show yangu ambayo itakayokuwa ina deal na certain topics katika maisha.
Yeah, for sure.
Kwa hiyo bado uwanja ni mpana sana, kwa nafasi ipo. I think sometime nitafikia hatua ya kufanya hivyo. Lakini kitu kingine ambacho watu wakuwa wajui, mimi ni mchoraji mzuri sana.
Yeah.
Mimi ilikuwa enzi zangu nikiwa na muda wa kutosha, nilikuwa naweza ukinipa dakika 15 na kuchora kama ulivyo. Lakini kuchora ni kama vipaji vingine, lazima uwe na mazoezi kuikeep ile. Sasa hivi ukinipa picha nitaichora, ila nitachukua muda sana. Umenielewa?
Yeah.
Kwa sababu nina miaka mingi niko busy na mambo mengine, nishaona hii kuchora itanipeleka wapi.
Mengine.
Lakini wajomba zangu ambao wanaishi abroad mpaka leo, huwezi amini, kuna ambao wananitumia rangi mpaka miaka hii wakiamini bado nachora.
Unachora.
Umenielewa?
Yeah.
Darasa la 6, tamasha la wanafunzi pale chuo kikuu, nilitoka mshindi wa pili kwenye kuchora mkoa wa Dar es Salaam, na nilitoka kwenye taaluma wilaya ya Ilala mshindi wa kwanza. Kwa hiyo ni kitu nilikuwa nacho tangu utotoni.
Da?
Yes.
Noma.
Lakini Mungu kapenda, kuimba na kuigiza kumekuja juu zaidi.
Yeah.
Yeah.